Baba, simama mwenyewe kwenye ibada ya leo, kutana na watu wako hawa, angalia. Je, umebaki kwenye wito? Je, umebaki kwenye wito? Bwana apewe sifa. Je, umebaki kwenye wito? Nafsi, moyo wako unajua nimetoka kwenye wito au nimebaki kwenye wito? Bwana apewe sifa. Wakorintho wa kwanza 7:20. Wakorintho wa kwanza 7 ule mstari wa 20. Twende haraka hapo, kuna kitu Mungu anataka tukifanye. Kuna kitu Mungu anataka aseme na wewe leo hii. Naomba kuwe tu na utulivu na Mungu akujalie utulivu. Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 20. Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 20. Aliyepata haraka 7 mstari wa 20. Haleluya. Haleluya. Nitasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Biblia inasema kila mtu na akae katika hali ile ile aliyokuwa nayo alipoitwa. Kila mtu na akae katika hali ile ile aliyokuwa nayo alipokuwa anaitwa. Nimejikuta ghafla ninamwogopa Mungu. Juzi wakati nimelala nikaonyeshwa ndani ya kanisa kuna maiti, watu wamekufa, alafu shetani yuko nje mlangoni anakuja kudai watu ndani ya kanisa. Nikashtuka. Nilipokuwa kwenye maono, Mungu akaniambia subiri uone kinachotokea. Wakati ametolewa mwanamke mmoja na mwanamke mmoja ndani ya kanisa, bado wakarudi tena wakasema wapo wengine tunawahitaji. Nikasema hamwezi mkatoa watu wa Mungu ndani ya kanisa. Wakasema tuna watu tunawahitaji. Angalia, kuna mmoja anaitwa Chazi, wakanitajia mpaka jina, lakini sielewi Roho Mtakatifu alikuwa na maana gani. Nilipowaruhusu wale watu walipoingia, na mimi nikaingia huku nasikitika, nawezaje kukaa ndani ya kanisa na watu waliokufa? Nawezaje kukaa na kanisa na watu ambao wamepoteza dira? Na shetani anapata wapi ujasiri wa kuja kudai watu ndani ya kanisa? Nilipoingia na wale watu ambao wamekuja kudai, walipofika walikuwa wamelala watu watatu kwenye kitanda kilikuwa maeneo haya, wakamviringisha yule wa katikati akadondoka. Nilipoangalia ninamfahamu, nikasikitika. Wakasema tumekuja kuchukua watu wetu ndani ya kanisa. Nikamwambia Mungu, nini hii maana yake? Akaniambia watu wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa, wanaabudu katika hali ya kupooza. Inatakiwa uambie watu wangu hakuna muda mwingine tena wa kukaa na kuniabudu isipokuwa wakati wana pumzi yangu, ndio wakati wanatakiwa kuniabudu. Lakini akaniambia injili ya sasa hivi na watu wanaenda kwa Mungu kwa hali ya mazoea. Watu wanaenda kwa Mungu kwa hali ya mazoea. Watu wanaenda kwa Mungu kwa hali ya mazoea. Nilipoamka saa 10 usiku kwenye maombi, nikatuma message baadhi ya watu, nikamwambia umeeni roho ya mauti imeingia kanisani. Nikaamka nikaomba, Mungu ananionyesha huo mstari wa Korintho wa kwanza 7 mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Niliumia sana baada ya kumaliza maombi, nimeendelea kuomba, akaniambia mwanangu, inatosha, rudi nenda ukalale. Niliporudi kulala, naonyeshwa tena maono ya shemasi wangu ndani ya kanisa, yupo Dar es Salaam, wengi wanamfahamu Frenki. Kumbe kuna hali ilikuwa inamtafuta, nikaonyeshwa maiti yake imerudi Mbeya, hatuwezi kuangalia kwa sababu amepigwa vibaya na anatakiwa kuzikwa. Mimi kama mchungaji nifanye mazishi, nikasikitika, nikamwambia Mungu, hii nini maana yake? Akaniambia ndivyo kanisa linapoenda. Nilipoamka asubuhi nampigia simu Frenki, ananiambia mchungaji, ulichoona ni sahihi, kwa sababu kuna watu juzi katika hali ya ujana walitaka kunishawishi kufanya kitu fulani, lakini neema ya Mungu iliniokoa, sikuenda, sikuambatana nao, na ninaendelea kuomba. Ananiambia lakini juzi nimeota ndoto napigwa risasi hazinifikii. Nikamwambia Frenki, unatakiwa kusimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kanisa la Mungu anasema, je, umebaki kwenye hali uliyoitwa? Pima mtu wa Mungu, wakati Mungu anakuita ulikuwa kwenye hali gani? Na unapoendelea na wokovu umebaki kwenye hali gani? Umebaki kwenye hali gani? Kumekuwa kuna hali ya mazoea. Kama ni wahubiri wanahubiri kwa mazoea, kama ni waimbaji wanaimba kwa mazoea, kama ni watu wahudumu wanahudumu kwa mazoea. Hakuna nyakati zingine ambazo tunaweza kufanya kazi ya Mungu ila ni nyakati ambazo tuna pumzi yake na tunaitumia.
Asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Baada ya maono hayo nikamwambia Mungu, mimi nitakwenda pamoja na wewe. Haijalishi nani ameenda nani hajaenda, iwe ni ukoo wangu, iwe ni familia, iwe ni kanisa, iwe ni nani, nitasimama pamoja na wewe. Akaniambia ipo njia ambayo inatakiwa uiendee. Nimesema kila anayetaka kunifuata ajikane yeye mwenyewe. Mungu akuagiza ukoo wako ujikane.
Amen.
Mungu akuagiza familia yako ijikane.
Amen. Amen.
Mungu akuagiza watoto wako wajikane.
Amen.
Mungu akuagiza mume wako ajikane. Mungu akuagiza mke wako ajikane. Alisema kila anayetaka kunifuata aache mambo yake mengine, abebe msalaba. Hali ya mazoea imeingia ndani ya kanisa. Wachungaji, baadhi ya wachungaji wanahubiri kuhusu fedha, wanatamani fedha za washirika. Tunaingia kwenye mitandao, wachungaji wanatangaza utajiri walionao. Huyu namba 1 Afrika, huyu namba 2. Nikaona ni upuzi, nikamwambia Mungu, niwe mchungaji namba 1 ambaye watu wataacha dhambi, sio kutangaza mafanikio nilionayo.
Amen. Preach, man of God. Amen.
Nasikia hasira sana. Wachungaji wanasema huyu ni namba 1 tajiri Afrika. Wachungaji ni upuzi, wameibiwa maarifa na shetani. Mimi nafikiri ingetosha ya kwamba huyu ni namba 1 aliyeokoa watu wengi ambao walikuwa wamepotea kwa shetani. Hapo hata Mungu angejitukuza.
Amen.
Lakini leo hii injili inapoenda, Biblia inasema kila goti litapigwa. Kila goti litapigwa. Fanya kazi ya Mungu kwa mazoea, alafu kazi zako fanya kwa ujasiri. Utafika wakati ambao ujasiri wa kazi zako hautakusaidia, lakini ujasiri wa kazi ya Mungu ni uzima wa milele.
Sema kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kama ni muda wa kufanya fanya, kama ni muda wa kutenda tenda, kwa sababu kesho sio ya kwetu.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Haiwezekani. Biblia inasema, hata Mungu anasema sio vuguvugu wala moto, nitakutapika.
Amen.
Nitakutapika.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani ameiba kanisa leo. Shetani ameiba kanisa leo.
Yes.
Shetani ameiba kanisa leo. Ninaitwa mtumishi sio kwa sababu kwa fedha ulio nayo. Ninaitwa mtumishi sio kwa sababu ya mali ulio nayo. Ninaitwa mtumishi kwa sababu kuna mtu hapa aliyenituma nikutumikie. Mimi ni mdogo kuliko wewe, lakini na wewe inatakiwa uwe mdogo kwa watu ambao wako nje wana dhambi.
Amen.
Unaenda vipi kuwaokoa? Unaenda vipi kusema kweli ya Mungu? Mjue Yesu Kristo kama ni Bwana, mjue Yesu Kristo kama ni boss kwenye maisha yako.
Amen. Preach, man of God. Amen.
Leo hii watu wanafanya shughuli zao, wako busy na shughuli zao. Kwenye ibada wana sababu nyingi, kwenye ibada wana maneno mengi. Acha tuendelee kufanya. Kuna wakati, kuna wakati, kuna wakati unakuja. Biblia inasema watalitafuta neno hawataliona, watatamani kuokoka haitawezekana, watatamani wachungaji hawatawaona.
Amen.
Muda ulio nao kwenye wokovu tumia vizuri, tumia muda wako vizuri. Mwambie jirani, tumia muda wako vizuri.
Tumia muda wako vizuri.
Haitapendeza kama tutakuwa na injili ya kutiana moyo na ikiwa wote tunaenda jehanamu. Walokole wa leo wamepoa hata kwenye maombi. Walokole wa leo hawawezi kuomba. Walokole wa leo wanashika sana simu kuliko Biblia. Walokole wa leo wanahukumu kama watu wa mataifa. Walokole wa leo hawana mioyo ya toba, na wao wanasema Bwana tunaomba tusamehe. Na ikiwa Mungu anasema yale unayotaka kutendewa uanze kwanza wewe kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, muda tulionao ni mchache. Kama unafanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu. Waliozikwa sio kwamba wana dhambi kuliko wewe. Waliokufa sio kwamba wana makosa kuliko wewe. Jua umeachwa kwa kusudi. Usipolifanya kusudi la Mungu, maisha yako yako hatarini.
Amen.
Najisikia uchungu sana. Najisikia uchungu sana. Walokole ambao wanategemea mitume na manabii na wachungaji, hawa sio walokole ambao Mungu anawataka. Hata wewe ni mchungaji kwenye nyumba yako, unawachunga vipi? Maombi hutaki, neno hutaki, unataka kuwa mtu wa kuombewa. Hiki kizazi cha miujiza, hiki kizazi kinaenda wapi? Una uhakika gani na wanaokupa miujiza? Mtafute Yesu anayefanya miujiza kwenye maisha yako.
Amen. Preach, man of God. Hubiri, pastor.
Hatuhitaji kuwa na kanisa la watu 1000 alafu tukampa faida shetani. Hatuhitaji kuwa na kanisa la watu milioni tukampa faida shetani. Ni afadhali tukakaa 100, tukakaa 50, tukakaa 20, lakini tukawa na lengo moja. Upendo wa wengi siku ya mwisho utapoa. Angalia leo hii upendo ndani ya kanisa umepoa. Walokole hawawezi kupeana unga, walokole hawawezi kupeana nguo, hata kama unakuja uchi shauri yako. Walokole hawawezi kufanya Yesu alivyofanya. Kama yeye alijitoa, anasema na sisi pia tufanye kama yeye alivyofanya. Huna wakati wa kuwapa watu vitu, ila ni wakati uko hai. Hauna wakati wa kuombea watu, ila ni wakati uko hai. Chukua dakika kadhaa, angalia moyo wako. Je, umebaki kwenye hali uliyoitiwa? Ukisoma kwenye Yohana 12:10 anasema wakimbieni wachungaji wa mishahara, maana hawana uchungu na kondoo. Hawana uchungu na kondoo. Wachungaji wa mishahara. Bwana apewe sifa.
Amen.
Naliangalia kanisa ninasikitika. Naliangalia kanisa la dunia ya leo ninasikitika. Kamuuliza Mungu, liko wapi kanisa la kina Paulo? Liko wapi kanisa la kina Petro? Wako wapi mitume na manabii wa zamani? Wako wapi watu uliowaita zamani ambao wakina Stefano pamoja na kupigwa mawe, lakini waliangalia mbinguni, wanawaombea toba hawa wa nyuma, ya kwamba Bwana wasamehe, hawajui watendalo. Kanisa la leo ni visasi juu ya visasi. Hauwezi ukamwombea rehema adui yako kwamba hajui atendalo. Ni watu wenye visasi. Ukipoteza hali ya kwanza ulioitiwa kwenye ndoa hutakaa, kanisani hutakaa, eneo lolote hutakaa. Wito wako wa kwanza, je, umebaki nao? Ule moto umebaki nao?
Amen.
Umebaki na ule moto?
Mm.
Umebaki na ule moto? Udini hautupeleki mbinguni. Mbingu ni ya mtu mmoja aliyejikana. Mbingu ni ya mtu mmoja aliyejikana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nini mnachoweza kufanya?
Amen.
Nini mnachoweza kufanya? Maombi hatuwezi, maombi hatuwezi, maombi hatuwezi. Na mna vitu mnafanya. Nini mnafanya kwenye maisha yenu? Nini cha muhimu kuliko maombi kwenye maisha yenu? Nini cha muhimu kuliko ibada kwenye maisha yenu? Nyakati zimebadilika.
Amen.
Nyakati zimebadilika.
Amen.
Nyakati zimebadilika.
Yes.
Kizazi cha miujiza, kizazi cha kutafuta miujiza na upako, ila sio kizazi cha kumtafuta Yesu mwenye upako na miujiza. Hiki ndicho kizazi. Wachungaji watajivunia kuona makanisa ya watu wengi, lakini watajibu kwa Mungu sawa sawa na watu waliokuwa nao. Nini mnafanya? Nini mnachokifanya? Huwezi kuomba, huwezi kuomba. Miaka inakwenda, kuomba mimi siwezi. Jitahidi, kuomba mimi siwezi. Watu wamepoa na shetani amepata nafasi. Pata nafasi. Nina uchungu sana. Najisikia uchungu sana. Upo wakati ambao mchungaji wenu hamtaniona hapa, na uko wakati ambao mimi sitakuona. Wapi tunaenda?
Amen.
Wapi tunaelekea? Ni nyakati zipi? Hakuna nyakati ya half time kwenye wokovu. Wakati uliokubalika ni sasa.
Amen.
Wakati Biblia inasema tupate wapi wanawake kama hawa wanaojua kuomboleza? Tupate wapi mwanamke mmoja atokee ambaye Yesu atasema Yesu katika Asanga au katika Igawilo au Uyole ya Kati au Mbarizi Mwanjelwa, kuna mwanamke mmoja anaomba. Watu hawawezi kuamka usiku kuomba, wanaamka kwenye matatizo, wanaingia kwenye majaribu, wanaishia kutafuta mitume na manabii. Suluhisho la maisha yako ni maombi, kumkaribia Yesu.
Amen.
Anasema na wapenda wanipendao.
Yes.
Ngoja niwaambie, Yesu kukupenda wewe haina maana unaenda mbinguni. Amesema wabaya na wema wote ni wangu, ninawanyeshea mvua. Wote ni wake na wapenda. Hata ungemchukua mchawi anampenda Yesu. Ila wanitafutao kwa bidii wataniona.
Wataniona. Amen.
Matatizo ulio nayo hayawezi kuondoka usipoona uso wa Yesu. Shida ulizo nazo haziwezi kuondoka usipoona uso wa Yesu. Na hauwezi kumuona Yesu kama hutaongeza bidii kwenye utumishi alikupa. Najisikia uchungu. Hakuna sehemu nimesoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo wakaniambia Paulo alikuwa na duka, Paulo alikuwa na ofisi fulani, Paulo labda aliuza vitu sokoni, au Yusufu au nani, lakini tunasoma historia ya mashujaa waombaji. Leo hii watu wanahangaika na mambo yao.
Watu wanahangaika na mambo yao. Kwenye huduma ukiona mama yuko fire, baba amepoa. Ukiona baba yuko fire, mama amepoa. Ukiona watoto wako fire, wazazi wamepoa. Nawaambia watu wa Mungu, nyakati tulizo nazo ni za hatari. Kama hamwezi kufungua vinywa kuomba, maana yake mmejenga urafiki na shetani. Biblia inasema mpingeni adui naye atawakimbia. Kinywa chako kisipopinga, haipo mtu ataomba kwa ajili yako. Hayuko mtu atakesha kwa ajili yako. Hayuko mtu atakuwa na uchungu na maisha yako. Hayuko mtu atataja makosa uliyofanya, ni wewe mwenyewe. Hayuko mtu atakayepiga goti kwa Mungu kwa ajili yako. Na ndio kama ilivyo, kila abatizwaye, kila aaminie na kuokoka atabatizwa, na usipoamini utahukumiwa. Kila mtu atahukumiwa kwa kadri anavyojua kazi ya Mungu. Watu wa Mungu, makanisa ya leo yamepoa. Mchungaji wetu anaomba, nabii wetu anaomba, lakini sio waumini wetu wanaomba. Ili kanisa likawe ni kanisa ambalo waumini wakawe moto, hata mchungaji akiwa tofauti, ili ajikute amepigwa flati.
Amen.
Ombeni mtaonyeshwa mchungaji wenu ni wa namna gani. Naweza kuwa mzinzi, naweza kuwa mchafu, nitawabariki vipi kama hamuombi? Hamwezi kujua siri ya madhabahu. Mtasimama madhabahuni, lakini hamtajua madhabahu inaendeshwa na nini. Mnatakiwa kuwa waombaji, mnatakiwa kuwa waombaji, mnatakiwa kuwa waombaji.
Amen. Preach, man of God.
Watu wa Mungu, dunia yote Mungu hatafuti tajiri mkubwa, anatafuta mtu anayeomba kwa viwango vikubwa.
Amen.
Wanadamu wako busy kutafuta fedha, wawe matajiri wakubwa, lakini Mungu anamtafuta muombaji mkubwa. Anasema Eliya ni mwanadamu kama nyie, na nyie kwenu inawezekana.
Amen.
Watu hawawezi kuomba.
Amen.
Nyakati zimebadilika.
Amen.
Kuna watu wamekufa chini ya umri wetu.
Yes.
Marafiki zetu wengi tumewazika. Kuna watu wanakufa leo hii, tuko hapo, watu wanazikwa, haijalishi ni Jumapili.
Yes.
Hatima ya maisha yako kama uombi ni nini?
Amen.
Asante Yesu. Asante Yesu. Najisikia uchungu. Najisikia uchungu. Oh. Hakuna wakati tutapeana tena faraja. Injili sio kupeana faraja. Injili ni kutenda matendo ya Mungu. Soma Ufunuo wa Yohana 12:12.
12:12.
Yes, Ufunuo wa Yohana 12:12.
Amina. Nalo neno la Mungu linasema,
Yes.
kwa hiyo shangilieni
Angalia.
kwa hiyo shangilieni enyi mbingu
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu.
na nanyi mkaao humo.
Ndio.
Ole wa nchi na bahari,
Ole wa nchi na bahari,
kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu
kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi.
mwenye ghadhabu nyingi, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa
Ndio. Akijua ya kuwa, sikiliza,
ana wakati mchache tu.
ana wakati mchache. Spidi ya wokovu wako na spidi ya shetani ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Shetani haangalii huyu ni askofu, shetani haangalii huyu ni mtume, shetani haangalii huyu ni nabii. Ndio maana kuna wachungaji, manabii na mitume wamezini na waumini wao. Kwa nini? Kwa sababu adui ana muda mchache, anataka kupiga kiongozi wa kanisa, alafu kanisa litawanyike. Mnasimama vipi kumwombea kiongozi wa kanisa? Mnasimama vipi kuitetea madhabahu yenu? Wengine mngekuwa mmekufa, madhabahu za koo zenu zilichukia, madhabahu za koo zenu hazikutaka muokoke. Mnasimama vipi kwenye mambo?
Amen.
Muda gani unampa Yesu? Na muda gani unampa mume wako? Muda gani unampa Yesu? Muda gani unampa rafiki yako? Muda gani unampa Yesu? Na muda gani unawekeza kwenye biashara zako? Nyakati zimebadilika. Kinywa chako unasema siwezi kuomba, siwezi, siwezi.
Mungu atusaidie.
Unaweza kufanya nini? Unaweza kufanya nini? Niliumia usiku ule. Haiwezekani wakaja wakatae maiti ndani ya kanisa linaloabutisha. Kaambia Yesu haiwezekani. Kaniambia watu wanapokea neno kwa hali ya mazoea, wakitoka linapotea. Wanapokea linapotea. Mwaka mzima wa huduma tuliokaa, Neno la wiki moja lilitosha kufanya wewe tajiri. Neno la wiki moja lilitosha kuangamiza wachawi kwenye ukoo wako. Neno la wiki moja lilitosha kufanya ung'ae na kubadilika. Lakini majira yanakwenda. Kama kuna eneo la hatari katika maisha yako ni eneo ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa.
Amen.
Mungu aliponye kanisa lake. Usije ukanitegemea kama uombi ukasema mchungaji wetu anaomba sana.
Amen.
Kuna wakati mimi sio Yesu. Kuna wakati sitakuwepo. Kuna wakati sitakuwepo. Simama kwa zamu yako.
Sema kweli.
Simama kwa zamu yako.
Amen.
Omba kwa kinywa chako.
Amen.
Matatizo yako na maumivu unayonieleza mimi siyajui kiundani, lakini Yesu anayajua.
Amen.
Peleka shida kwa Yesu. Peleka shida kwa Yesu. Ndio maana Dar es Salaam na mikoa mingine injili imekuwa biashara. Kumuona nabii, kumuona mtume, kumuona sijui mchungaji, wanapanga wa 50,000, wanapanga wa 30,000. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hakuna sehemu Yesu ambaye alikudai hela, alisema uponyaji ni bure kwenye maisha yako, lakini watu wamefarakana na kweli. Watu wanataka kukandwa kwandwa, watu wanataka kupewa faraja faraja. Hakuna faraja itakayokutoa kwenye dhambi hiyo. Ni wewe mwenyewe kujikana na kukubali kuwa Bwana ni Mwokozi wa maisha.
Amen. Preach, man of God.
Kuna watu wamekufa kwa sababu wewe uombi.
Yes.
Kuna watu wamekufa kwa sababu hauombi.
Yes.
Maono mangapi umeona kwa ajili ya watu wengine ukiwa umelala? Unaonyeshwa kwamba inatakiwa uombe, kuna watu wanaangamia, lakini blanketi inakudanganya. Unalala, watu wanakufa. Watu wanakufa. Tangu nimejua hiyo neema, niwe kwenye hali gani, sitaacha kuamka usiku kuomba. Biblia inasema kesheni ili msiingie majaribuni. Inawezekana kila siku kwa mwaka huu umeingia majaribuni kwa sababu ya uvivu wa maombi. Uvivu wa maombi. Fanya kwa zamu yako. Hayuko mtu atasimama kwa ajili yako. Najisikia uchungu sana. Mungu anisaidie. Kuna namna nataka kanisa liwe. Mungu anisaidie. Sitaki kuwa na watu wa kupokea tu. Nataka kuwa na watu wanaopokea na kutoa.
Amen.
Mwe watu mnaopokea neno la Mungu. Simameni kwa ujasiri. Usipomjua unayemtumikia, manake kazi yako huifahamu. Yesu amesema msiwe na hofu, iweni hodari na moyo wa ushujaa. Watu wanataka kufarijiwa kwa neno. Neno alimfariji mtu mdhaifu. Neno linamfariji mtu ambaye udhaifu wake unakamilishwa kwa kuomba. Yesu anaweka nguvu yake pale. Dunia, majira yamebadilika. Majira yamebadilika. Waimbaji wengi leo hii wanajiuliza wanamwimbia nani? Wakiwa kwenye mikutano wakiimba hawataki neno, wanataka fedha za sehemu walipoitwa, wanatangalia mafanikio ya ulimwengu huu. Mkawe waimbaji ambao mnajua mpewe msipewe, ila nyie mmetoa. Uwe na huduma ya kutoa, usitake huduma ya kuingiza, uwe na huduma ya kutoa. Imba watu waokoke, imba watu waokolewe. Yupo Yesu atakaye kulipa. Sauti nzuri kwa Mungu inaweza kuwa ni kelele tu. Leo hii angalia waimbaji wote wa kike, wachache wamebaki kwenye ndoa zao. Shetani ameingiza kiburi, wanajiita wakina madame, wakina madame, hawajiiti tena wakina missus. Shetani amekamata ulimwengu. Watu wanatumika kwa Mungu hawaombi, wamekaa sehemu za hatari. Inatakiwa tuwe watu wa kuomba na utumishi uendelee.
Sema kweli, mtumishi wa Mungu.
Utumishi uendelee na tuendelee kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Huo mstari unakupa picha. Umebaki kwenye hali uliyoitiwa au umekuwa muigizaji ndani ya kanisa?
Oh yes.
Umebaki kwenye hali uliyoitiwa au umekuwa mchungaji wa kupokea mafungu ya 10 na sadaka kwa watu usiowafanyia huduma? Umebaki kwenye hali uliyoitiwa au umekuwa nabii ambaye ni mzinzi na watu wanakutegemea? Dunia ina muda wake, dunia inakwenda kuisha, lakini kuna mateso ya milele, lakini kuna uzima wa milele. Na Mungu anasema kuchagua, ameweka njia mbili mbele yako. Umechagua njia ipi kwenye wito? Ndio maana tunapokiri wakati wa kuokoka, Nasema ninamkataa shetani na kazi zake. Je, umekaa kwenye hali ya kumkataa au umeunganika naye? Una siri gani unaoijua ya rafiki yako na umeitunza? Una siri gani unaoijua ya mtu ambaye ni kahaba unashinda naye na umeitunza? Una siri gani unaoijua ya jambazi umeitunza? Una siri gani ndani ya moyo wako? Umeunganika vipi na dhambi ya mtu mwingine? Bila maombi utaunganishwa. Bila maombi utaunganishwa.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Asante Yesu. Naishiwa nguvu za kuendelea kuongea hapa. Mungu anipe neema hata ibada ya jioni pia. Mtu wa Mungu, anza kuomba. Anza kuomba.
Yes.
Anza kuomba. Wategemee watu kukupa chakula na vitu vingine, sio maombi.
Yes.
Maombi ni jukumu lako wewe mwenyewe. Maombi ni jukumu lako wewe mwenyewe. Kinywa chako kiwe silaha. Kinywa chako kiwe cha kumpinga adui. Kinywa chako kibebe maarifa. Kinywa chako kiunganike na cha Yesu. Badilikeni watu wa Mungu. Nyakati tulizo nazo ni neema imetuhifadhi. Anzeni kuomba. Anzeni kuomba. Yesu alikuwa hana dhambi, lakini aliomba mpaka jasho ikawa kama damu. Wewe mwenye dhambi si unatakiwa uombe mpaka itoke damu? Siku moja niko nyumbani naomba saa 7 usiku. Roho Mtakatifu alinishukia, nilikuwa na nguvu ya ajabu sana. Niliomba saa 7 mpaka saa 12 asubuhi. Wakati niko maombi ya saa 9, masaa mawili nimeomba, naendelea kuomba. Mungu akaniambia ombea wanafunzi kwenye mtaa. Wakati naombea wanafunzi, binti moja akaanza kutapika saa 9 usiku. Naendelea kuomba, asubuhi napewa taarifa. Wakati huo shule nyumbani pale ilikuwa imevamiwa, kuna majini watoto wanaona chooni, wanaona mambo ya ajabu chooni. Unapeleka watoto wako shule na unalipa ada, hujui kwa sababu huombi. Unategemea walimu wakati walimu wanakutegemea mzazi umzingire mtoto. Unategemea walimu wakati walimu wanategemea mzazi mwenye maarifa ambao na wao vita walio nayo unaweza kushinda kupitia kinywa chako. Anzeni kuomba. Anzeni kufanya nini?
Amen.
Anzeni kuomba. Mungu awabariki sana. Juzi tunaomba hapa usiku, amekuja mchawi mmoja anasema ametokea Mwanza, wapi? Nzega. Msukuma. Mchawi kijana mdogo tu, umri kama wakina Deo. Sema hapa nilishindwa kupita. Na aliahidi kuwepo leo atoe ushuhuda, nafikiri bado tuendelee kuomba. Alikamatwa hapa akasema sitaki muwe mnasema fire. Hilo neno linaniumiza. Nikawaambia mabinti zangu, mnaona vijana ambao mnakutana nao mchana, bila maombi unaweza ukaingia kwenye uzinzi ukajikuta na wewe ni mchawi. Kuna watu wamerisishwa uchawi kwa sababu ya uzinzi na tamaa. Bwana asifiwe. Mungu wa mbinguni afungue kinywa chako, uanze kupenda maombi kuliko unachokipenda. Maombi yatakusaidia. Maombi ni jicho la tatu. Maombi yatakupa njia.
Amen.
Mungu wangu awabariki sana. Sasa 6:26. Asante Yesu. Sitaki kuongea sana, hapo nitakuwa nimemaliza. Naweza nikaongea sana nikaharibu.
Thank you. Yes.
Hapo nitakuwa nimemaliza. Kanisa la leo, badilikeni.
Amen.
Kama umebadilika, ongeza mwendo. Kama hujabadilika, anza kuomba.
Amen.
Anza kuomba.
Asante.
Je, kuomba.
Amen.
Vifungu vingi sijasoma, nitawaambia jioni. Asante Yesu. Jioni naomba tuwahi kurudi. Askofu atakuwa na neno, atakuwa hapa. Ndiye atakayehudumu, atahubiri askofu. Niambia jioni nataka niwe pamoja na nyie.
Amen.
Kwa muda huu saa 6 hii, nami utaenda nyumbani una masaa 3 almost kama 4. Utapika, mtoto atakula. Njoo. Penda sana ibada. Penda sana ibada. Kimbilia pema wakati watu wanapakimbia.
Amen.
Mungu wangu awabariki sana. Naomba tusimame tumwambie Mungu roho wake ashuke ndani yako. Uwe mtu wa maombi. Tuwekee biti tuabudu. Roho wa Mungu ashuke ndani yako. Anza kuomba.
Yes.
Anza kuomba. Nyakati zimebadilika. Kweli leo naweza nikasimama kwa ajili yako, lakini kesho natakiwa usimame kwa ajili yangu.
Amen.
Tunategemeana.
Amen.
Tunategemeana.
Amen.
Jesus, kupe nguvu.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Mwambie Mungu, give me a power. Taji kuwa powerful.
Asante.
Taji kuwa powerful.
Asante.
Ramasha. Tuendelee tuabudu.
Oh, uende viwango vingine. Ongeza sauti. Asante Yesu.
Tuimbe wote kwa sauti.
Paza sauti yako. Mwimbie Yesu. Oh. Power in the Holy Ghost, power in the Holy Ghost. Oh, yeah, my God. Inua mikono yako juu. Simama kama power. Power, powerful. Holy Ghost. Riabosa.
Umetukuka Bwana.
Ria mama seta.
Wewe ni mfalme.
Ria. Oh, baba. Shaho, Mataroshi. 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 Oh, vinywa vikafunguke kwa damu ya Yesu. Ria mama bosi. Ria. Roho Mtakatifu. Simama. Simama Yesu. Fungua vinywa vya watu wako. Yes. Kinywa chako kijae moto. Kinywa chako kijae moto. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Kinywa changu kijae moto. Roho wako Mtakatifu anifundishe namna ya kuenenda. Roho wako anifundishe namna ya kukukaribia, ya kukukaribia. Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, ninaomba roho ya maombi, roho ya maombi inishukie, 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 inishukie. Roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi inishukie, inishukie, inishukie. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anisaidie, anisaidie, anisaidie. Ewe pepo, ewe pepo unazuia maneno yangu nishinde kuomba, nishinde kuomba. Ninawasha moto ndani ya kinywa changu, ndani ya kinywa changu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa kufanana na madhabahu za ukoo wangu. Ninaomba ibada ya leo iende, iende pamoja na wewe, pamoja na wewe. Anga likawe wazi, likawe wazi, likawe wazi. Neno lako linasema usimzimishe Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kuanzia leo niwe fire, niwe fire, niwe moto, niwe fire, niwe moto, niwe fire, niwe moto, niwe fire, niwe moto, niwe fire, niwe moto. Nimaanishe kutumika mbele zako kwa damu ya Yesu. Ingia kuomba, ingia kuomba. Ipo nguvu itawashukia, ipo nguvu itawashukia. Anza kuomba na Kwa damu ya Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu, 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 pokea nguvu. Anza kuomba. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Pokea nguvu, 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 pokea nguvu. Anza kuomba, anza kuomba, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Endelea kuomba, endelea kuomba, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, endelea kuomba, pokea nguvu, pokea nguvu.
Mwanga wa Kristo kwenye kila kinywa, kila roho ya giza iliyokamata kinywa na itoke. Endelea kuomba, endelea kuomba. Naachilia mwanga wa Kristo kwenye kila kinywa. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaamuru achia hicho kinywa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Shuka mahali hapa Roho Mtakatifu, shuka katikati yetu, tuhudumie leo.
Ewe roho wa giza, ewe roho wa giza, achilia hicho kinywa, achilia Yesu, achilia hicho kinywa kwa jina la Yesu.
Achilia vipawa katikati yetu, achilia nguvu yako katikati yetu, achilia mafuta yako katikati yetu, achilia nguvu yako katikati yetu, achilia uwepo wako katikati yetu.
Ninaamuru moto kila eneo lililokamata kinywa. Ninaamuru moto, moto wako, moto, moto wako, moto, moto kwenye kila kinywa ulichokamata.
Dhihirika mahali hapa kwa jina la Yesu.
Ninaachilia moto, roho, ninaachilia moto hapo, ninaachilia moto hapo, hapo ulipokaa, naachilia moto, moto la, moto la, moto la, jina Yesu,
Tukaanza upya leo, tukaanza upya leo, tukaanza upya leo, tukaanza upya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaipokea nguvu yako,
Yesu.
Asante.
Asante Yesu.
Amen, amen.
Asante Yesu.
Amen, amen.
Asante Yesu.
Amen, amen.
Asante Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Kapokea nguvu kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Kapokea nguvu kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Amen, amen. Amen, amen. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante, asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante, asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu. Asante kwa ajili ya mtu mmoja. Asante kwa ajili ya maisha ya mtu mmoja. Asante kwa ukombozi wako. Asante kwa ufunguo wako. Asante kwa kibali. Asante kwa neema. Asante kwa kibali. Asante Yesu. Asante Mungu wetu wa milele. Baba, tunakushukuru.
Hakuna kama wewe, umetukuka.
Amen.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Asante Yesu.
Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Roho Mtakatifu akaendelea kutuhudumia. Roho Mtakatifu akafanya kitu kwenye maisha yetu. Maombi ndio silaha pekee. Maombi ndio njia pekee ya kupokea tunachokihitaji kutoka kwa Mungu. Linda watoto wako unapokwenda kutoka hapa, ukawape neema tena ya kuweza kurudi ibadani, pasipo na jambo la kuzuilia wala roho zote za kuwafunga kwa jina la Yesu. Ninaomba neema yako ikatawale sasa na wakati wote. Bariki kila mmoja Jehova, ukaendelee kumhudumia, tukakae kwenye hali ya mwanzo ya wokovu wetu kwa jina la Yesu. Tusikengeuke ili tukazione baraka zako. Ninakushukuru Mwamba, Mfalme amani, Mungu wetu wa mbinguni. Sawa sawa na mapenzi yako Baba, ninaachilia nikiomba nami nikiamini katika jina la Yesu. Amen. Makofi mengi kwa Yesu. Wangapi wamefurahia ibada? Amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Basi mwenende na amani ya Bwana. Mungu awape neema ya kurudi tena ibadani. Mungu wa mbinguni awabariki. Mkaende mkafunikwe na damu ya Yesu. Amen.
Amina.